Lakini ninaloomba kwenu ambalo limekabidhiwa na TFF ni watu wote washabiki wa mpira, wakereketo wa mpira, wapenzi wa mpira, wa klabu zote kusimama na Taifa Stars. Taifa Stars ni timu ambayo inatengeneza taifa letu, na ndio maana wachezaji wanatoka kwenye vilabu mbalimbali wanaunda Taifa Stars. Mafanikio ya Taifa Stars ndio mafanikio ya Tanzania katika michezo, na hatupati tu ramani moja ya kwamba tumeingiza timu ya Taifa Stars, bali tunapata mafanikio makubwa kwa sababu ndipo tunapoweza kuonyesha Tanzania inaenda wapi kwenye michezo. Kwa ombi langu la kwanza kwa Watanzania wote wapenda michezo, Watanzania wote wenye vilabu vyao, tuiunge mkono Taifa Stars. Hii ndiyo timu ya Tanzania yetu. Na ombi hili linakwenda kwa wazalendo. Kama wewe ni mzalendo kabisa wa Tanzania, maanake Taifa Stars ndio timu yako. Tunaiungaje mkono? Kwanza, tarehe 24 siku ya Jumapili tunategemea kuwa na mechi kati ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars na ndugu zetu wa Uganda. Na mechi hiyo inachezewa kwenye uwanja wetu wa Tanzania, maana yake uwanja wetu wa taifa, maana yake uwanja wa Mkapa. Dalili ya kwanza ya kwamba tunaiunga mkono ni kila mkereketwa wa mchezo kuhakikisha anasema na kila raia aliyoko ndani ya nchi hii kuhudhuria kwenye ule uwanja. Ningetamani kuona uwanja unajaa mara tatu zaidi, kwamba watu waliobaki nje ni wengi zaidi kuliko walioweza kuingia ndani. Sababu tunahitaji watu 60,000 tu. Kama juzi hapa tumeutikisa ule uwanja kwa Simba Sport Club, klabu moja. Ninao matumaini makubwa kwenye Taifa Stars, manake ule uwanja utakuwa mdogo. La pili, tunahitaji kuwa mchezaji namba 12 kwa lengo la kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapokuwa kwenye uwanja waone hawako peke yao. Tunaonyesha hamasa kubwa sana kwenye ushabiki, na kwenye ushabikiaji wa mpira ndiko ambako unaweza kuongeza morali. Hawa wachezaji mshahara tu hautoshi kama thamani hawaipati kwa jamii wanaoichezea mpira. Manake akiona anaheshimika, ana thamani, Watanzania wanajua anachokifanya, unampa moyo zaidi wa kufanya maajabu yake ndani ya uwanja. Kwa hiyo namba 2 ni kuhakikisha kwamba mchezaji huyu namba 13 ambaye ni wewe shabiki, umechukua nafasi yako kwenye uwanja wa mpira, lakini pia una play part 100% kuhakikisha kwamba aliyoko na mpira anaona fahari ya kwamba I'm not alone. Sababu ya tatu, mashindano haya ya AFCON, hii mechi ya Uganda na Tanzania ni muhimu sana. So kupitia hii mechi ndio tuna uwezo wa kuingia kwenye haya mashindano kikamilifu. Maanake ushindi huu ndio unatupa daraja la maana sana katika taifa letu. Na ndio maana sisi tunasema kauli mbiu yetu ni kwamba 2019 Tanzania hii, maanake Taifa Stars, ni lazima tuingie AFCON. AFCON hii 2019 ni haki yetu. Lakini inakuwaje haki yetu? Ni wewe shabiki kuhakikisha kwamba umeplay part kubwa. Jambo la nne, ninafahamu waandishi wa habari ni kiungo muhimu sana kwenye hili jambo. Mna vipindi vyenu vya michezo, mko kwenye mitandao ya kijamii, mna vipindi hata vingine tu. Ningeomba tumia kila kipaji ulichonacho kuhakikisha kwamba umesema neno moja jema linalokwenda kuijenga Taifa Stars na timu yetu, na mwisho wa siku kuwa na picha nzuri ya Tanzania yetu. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari, wewe una gazeti, wewe una redio, wewe una TV, wewe uko kwenye blog, una nafasi ya kuifanya Taifa Stars kushinda. Na nafasi pekee ni kusema lililo jema unalifahamu, ili morali ya Watanzania izidi kuongezeka, na hakika mshindi namba 12, mchezaji namba 12 apate nafasi yake. Jambo la tano ambalo ningewasihi, tuna watu wana nafasi zao. Tunao viongozi wa dini, tunao malecturer, tunao wasanii, tunao wanasiasa, tunavyo vyama. Ningeomba kila pahala, kwa maana aidha wewe ni msanii wa Bongo Movie, aidha wewe ni msanii wa Bongo Flava, aidha wewe uko upande wa kiongozi wa dini wa Kiislamu wa Kikristo, yoyote yule mwenye nafasi, aidha wewe una chama chako, ukiwa na chama chochote cha siasa, tutumie fursa hii kufanya jambo hili kuwa ni jambo la kwetu sote. Timu inayoshinda haishindi timu ya chama fulani, haishindi timu ya dini fulani, haishindi timu ya msanii fulani, itashinda timu ya Tanzania. Na wewe ni raia mzalendo wa Tanzania, na kuomba ushiriki katika jambo hili. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba tutakuwa na klipu mbalimbali za kutoka kwa wasanii, klipu mbalimbali za kutoka kwa viongozi wa vyama vya siasa vyote, klipu mbalimbali kwa viongozi wa dini. Yoyote mwenye uwezo wa kufanya chochote kile, ninaomba ashiriki kuhakikisha kwamba tunaongeza morali, tunaongeza hamasa na hatimaye timu yetu ya Taifa Stars ifanye vizuri zaidi. Sisi kama viongozi wenu na timu na kamati zilizotengenezwa, tuna matumaini makubwa sana kwa wachezaji wetu, na tuna matumaini makubwa sana kwa kocha, na tuna matumaini makubwa sana ya ushindi siku ya tarehe 24 tunapokwenda kukutana na ndugu zetu wa Uganda. Lakini anayeweza kutukamilishia hayo matumaini ni mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki. Kwa hiyo nimesema katika haya makundi yote sita, nikiwa na matumaini ya kwamba kila mmoja akiplay part yake kikamilifu, Taifa Stars inaingia AFCON 2019. La kumalizia katika hayo, kama kuna mengine nitakuwa nimesahau, makamu mwenyekiti atasema wa TFF, lakini pia tunaye kakaangu anaweza akasema na ndugu zangu hapa. Lakini kwa kumalizia katika hayo ni kwamba tufahamu michezo huunganisha taifa, na hasa mpira umetumika kulifanya taifa kwa moja, na sisi tunaunganishwa na Taifa Stars. Mzee Nelson Mandela alipotoka kwenye kifungo chake akakumbana na changamoto ya ubaguzi uliokuwepo katika nchi yake ya South Africa, aliamua kutumia michezo kama sehemu ya kuunganisha wadau, kuunganisha wananchi, na hatimaye South Africa ikawa moja. Sisi tuna tofauti zetu za vilabu vyetu, lakini naomba tutumie Taifa Stars kama sehemu ya kutuunganisha kukamilisha Utanzania wetu. Nawatakia kila la heri ndugu zangu waandishi wa habari katika kuendelea kuhamasisha na kufikisha ujumbe huu kwa wananchi, lakini nawatakia kila la heri mashabiki na vikundi vyote. Vikundi vyote. Nikiendaga uwanja wa Taifa pale unaona kuna vikundi mbalimbali vilivyoko mle ndani, vile vikundi vya hamasa vyote na vitegemea vitapita kwenye mitaa yote. Na kwa sababu bahati nzuri huu mkoa mimi ndio nauongoza, mna fursa ya kupita vikundi vyote vya mashabiki wa timu zote kuhamasisha watu kwenda kwenye mechi yetu tarehe 24 siku ya Jumapili wiki hii. Manake una ruksa ya kwenda kokote kule, hamasisha watu. Na ningeomba hata wale wamiliki wa baa na ma DJ, tunapenda sana miziki kidogo usiku na nini, ma DJ wote wa klabu zote wakikaa wasiache kuchombeza. Ma MC wa maharusi, ongelea habari ya harusi husika, lakini usisahau kuambia mechi ya Taifa Stars. Na wale mnaoweza kufanya dua na maombi na mambo mengine kadha wa kadha, mimi ninachohitaji ni ushindi. Umefanyaje fanyaje huko mimi sijui. Wewe kama unaweza kwenda kuomba kwa Babu Elondo unaenda. Kama unaweza kufanya chochote kile, lakini mimi naamini ya kwamba Mungu wa kweli atawasikia wanaoomba, na mimi namuomba Mungu wa kweli atupatie ushindi wa Taifa Stars ili tuingie AFCON 2019 kwa sababu ni haki yetu.